Vijana wengi ulimwenguni wameacha kufikiria yale ya kupewa. Wamejitokeza sasa, ni wao wanaweza fanya kitu wapee wananchi wale wamekuwa wakiathirika na mambo maybe mengi katika jamii. This ni theme ambayo inakuwa commemorated worldwide. Na maana yake ni kulingana na mabadiliko ya anga. Pia vijana wana nafasi kubwa kuchangia katika ile kupata nafasi nzuri ya kufanya dunia hii iwe pahali pema na pahali nzuri kuishi. And apart from that, we are also seeing that tuko na maneno kama pollution. Tuko na pia uharibifu wa mazingira zetu. Pia sisi kama vijana tuna nafasi kubwa. Na some of the skills zenye ambazo tuko nazo kama vijana ni kama kuwa critical thinkers. Lazima tuwe wabunifu kabisa kwa maneno ya mazingira pia na pia mabadiliko ya anga. Another thing ni ability yetu. Lazima pia tukue na zile skills ambazo zinatuelekeza kwa mwelekeo wa dunia. Na I think hizo ndio maneno ambayo naweza sema ni some of the green skills that tunahitaji. Also ukiangalia kama to the greeneconomy, people are changing now from using even locally solution to international solutions where they are using technology. Na pia sisi kama vijana tunapaswa kuelekea huko. Yeah.
Haya, asante sana Frank Leseketeti. Msikilizaji, ni kiongozi wa vijana hapa katika kaunti ya Samburu akizungumza kuhusiana na ile mada kuu ama ujumbe mkuu.
Kwa kazi ambazo zinaweza kupatikana sababu ya greeneconomy. Actually, nikianzisha tu kidogo why the United Nations General Assembly decided on the theme. Ni ujumbe ambao uliandikwa na kijana mmoja Afrika that hii mwaka tunapaswa kuangazia maneno na green skills for young people. Sababu watu wengi wanaona vijana kama ni dhaifu sana. Hawana uwezo. Na pia kitu ya kwanza tunapaswa kuwaona vijana. Ukiona kijana unamuona kama ni mtu anaweza. Pia sisi tuna mawazo yetu kama vijana towards this greeneconomy, because ukiangalia mazungumzo ambayo zimekuwa pale za sustainable world kama kwa SDGs, imekuwa tu ni gumzo za watu wengine, vijana wameachwa nyuma. Na kwa sasa this is the 23rd Youth International Day that is being celebrated. Na tukiona kwa the 23rd Youth International Day, changamoto kubwa ni climate change. Na kitu kubwa ambayo tunaweza sema inaweza saidia vijana toward the sustainable world ni knowledge. If we have knowledge, tuko na hizo skills ambayo ya kufikiria tunaweza fanya haya tusiharibu mazingira. Ni kitu ya kwanza. Kitu ingine pia ni ability. Ukiangalia vijana wengi wanaangazia kwa white collar jobs. Wanasahau mambo kama maybe hizi kazi za kulinda mazingira, environmental conservation. Sababu watu wanataka kwenda tu kwa maofisi, kufanya kazi kwa maofisi, na tuna solutions zingine ambazo tunaweza ifanya. Ukiangalia kwa ILO research ambayo imefanyika hivi majuzi mwaka uliopita, wanasema vijana ama dunia nzima, there is a potential of 8.3 billion job creation if we transition to a green economy. And nafikiri pia kwa hii 8.3 million job transition, majority of the world, if we are sitting at 50% globally and sitting at 75% in Kenya, that basically means it's almost every young person will be going for this green economy. Another thing ni pia mambo na digitali. There's people who are transitioning now. We have solar panel energies. We have companies that are using green skills to make sure that there is no emissions. Hakuna hizo, hatuharibu mazingira. Watu wengi wanaofanya haya kwa sasa ni vijana. Sababu they are the ones economy ambayo inasema like we are more innovative than the other generation. So nafikiri jobs kama hizo ni vitu mzuri ambazo naweza sema tukiangazia tunaweza kuwa pahali pakubwa kama vijana. Yeah.
Asante sana Frank Leseketeti. Ndiposa tulipokuwa
Vijana.
Chenye naweza sema ni hizi maono tunazo ambazo lazima ufanye kazi ofisini, tunahitaji kabisa kuibendua. Na tutaianza vipi? Ya kwanza ni kuhakikisha kuwa if serikali zetu za ugatuzi na zile za serikali kuu zinaweza tengeneza programs ambazo zinaweza elimisha vijana, haswa kuwa sensitize on importance of transitioning to the green skills economy, then tutakuwa mbele sana. Kitu kingine naweza sema ni kuwa pia sisi mtazamo wetu tusikuwe tu tukienda chuo kikuu tunatazamia kwenda kufanya kozi ambazo watu wameisifu kwa muda. Tuna courses ambazo ni very marketable courses in universities kama environmental sciences conservation, national rangeland management conservation. Tuna pia maneno na engineering and other innovative courses ambazo zina ile uwezo unaweza fanya kama kijana na pia ukuwe na solution ya kufanya mazingira sikue ni mazingira mazuri za kuishi na pia zinaweza tupa ajira kama vijana. Another thing yenye naweza sema pia ni kwa policies zetu. Ukiangalia hata sheria za kiserikali hata kwa environment, wameangazia sana maneno na conservation, wakaacha maneno na ile mitigation ya ku create jobs on that conservation part. So tunahitaji kuwa na ile nafasi pia kwa hizo policies zao wa include maneno na mitigating and uptake of job opportunity as a green skill for young people. Kitu ingine pia ni capacity building. Tuna vijana wengi ambao wako manyumbani, walimaliza vyuo vikuu, wamefanya hizo makosi, hawana kazi. Sasa ni wakati tutaanza kufikiria kuona apart kama ulikosa ile kazi ulisomea, utafanya nini sasa ndio upate nafasi. Kuna opportunities mingi, hata ukitengeneza nursery hapa town ya kuuza miti, my friend, you will not be the same. Tuna vijana wengi ambayo wameanza sahi kama hizi, wameanza hizi projects za kama biodiversity. Mtu uko na shamba lako umetengeneza mpaka umetengeneza hizi vibuyu vya maji, umetengeneza mboga zako na umeanza kusupply vitu zako. You're only trying to be conservative at the same time by using these bottles, but una make pesa.
Kweli kabisa.
But kwa vijana si wengi wanaweza fanya hivyo. So ni sisi kama vijana pia tujiamue, tuseme tunataka kufanya nini. Another thing ni kwa skill zetu. We still need to sensitize more young people that white collar jobs si eti tu ndio kazi. Tunahitaji kufikiria outside the box. Because sasa ukiangalia ulimwenguni, the world is changing, na kuna itafika wakati pia hizo nafasi za kazi zitaendelea kuwa duni kabisa. Na the nafasi zenye zitakuwa pale ni zile ambazo lazima ufikirie, utumie mawazo yako, pia utumie mikono yako ndio upate ajira.
Kweli kabisa.
Yeah.
Haya, asante sana Frank Leseketiri. Unasema shida ni nzuri.
Kama kijana mwaka huu wa 2023 ni kuwa vijana ni wabunifu, vijana ni viongozi, vijana pia wana nafasi, na hizo nafasi vijana wameitekeleza na wameweza kuonyesha wanaweza.
Naam.
Cha muhimu kabisa, tumeona vijana wengi wakijitokeza kama social change agent kwa community ambazo tunaishi na wale watu tunaishi nao. Vijana wengi ulimwenguni wameacha kufikiria yale ya kupewa. Wamejitokeza sasa, ni wao wanaweza fanya kitu wapewe wananchi wale wamekuwa wakiathirika na mambo maybe mengi katika jamii. Na kwa hayo umeona kwa we had COP27 in Egypt. After the COP27 we had Youth Summit for climate change ambayo ilitokea hapa. Hiyo ni ajenda ambayo imesukumwa mbele na vijana hadi ikafanyika. Tutakuwa pia na Climate Action Summit yenye itakuwa Nairobi KICC mwaka huu, na ni vijana. Tumekuwa pia na mazungumzo mengi sana, vijana wakijitokeza wakisema wanaweza na wamepewa nafasi. Ya muhimu kabisa yenye naweza furahia kabisa na ninaweza sema vijana wanaweza, vijana wamejitolea kama policy agent.
Wa safari ya advocacy, wengi wamejitokeza bila kulipwa, kufanya kazi bila kujali wanalopata.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm.
Na hiyo ni kitu naweza celebrate sana. Mimi kama kijana haswa, nawapongeza sana vijana wenzangu, sababu imefika wakati tunaweza sema sisi tunaweza, na nina hakika kuwa hakuna mtu atakayesema stori zetu kushinda vile sisi tunaweza yasema.
Mhm. Ehe. Manake tunazielewa.
Yeah.
Ukweli.
Mhm. Asante sana Frank Lesekete.